Hey, what's up? What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? Unajua, if you use the restrooms, make sure unaiwacha vile uliipata. Mtu akiendanga awache washroom ikiwa safi, anatokanga ndani na confidence. Anatokanga pale kwanza ananawa pale 7 minutes. Mpaka anatoa serviettes, anapanguza viatu. Mtu ameiwacha ikiwa chafu, anatokanga nje kaa ashajitetea. Hizo choo ni chafu hata sijakojoa. But anyway, can you appreciate yourself tafadhali for coming? Unajua niliona kwa news the other day ilikuwa imeranda. Ati yeye Kaimenyi is misleading President Uhuru Kenyatta. Okay, ni ukweli. Lakini Kaimenyi is a learned guy. He has brains. He's a professor. There's no problem akiconsultiwa na President Uhuru Kenyatta. That is why hata ukienda kwa parliament, the members of the National Assembly wenye wamesoma wanakuanga wanatreatiwa vizuri sana. Let's say for example, debate imeisha, alafu Boni Khalwale, watu wameanza kuamuka, Dr. Boni Khalwale amuke aseme, "Excuse me, Mr. Speaker, there's one thing I would like to talk about, the corruption in Budalangi, please. I would like to fix this. Please give me 15 minutes only." Aitishe 15 minutes utasikia, "Honorable members, please let's sit down and listen to what the doctor has to say." Because he's a doctor. Because he has gone to school. Because they believe whatever he's going to say might add something to whatever they had concluded. Kalembe ndiye ile aitishe tu dakika moja. And let me tell you, order, order, Kalembe. This is not your house. And even in school, and even ilianza kwa shule, even in school, bright students were trusted by teachers. A bright student akienda kuripot mtoto danda, hata wakonfirmingi kama ni ukweli. "Excuse me, sir, can you imagine Joseph? Joseph again." Wacha danda aende kuripoti chopi, ni yeye atachapwa. "Excuse me, mwalimu. Speak in English. Mike has hit me. Why are you pocketing? Hizo nini kwa mfuko? Hebu toa raba na pencil. Tulisema ni vitu zinawekwa ndani ya set wakati wenzako wanasoma. You are joyriding reporting issues that mnaweza maliza na head boy." But usiwahi trust mtoto. Let me tell you, don't usiwahi weka hopes zako kwa mtoto mdogo. Unajua kuna kitu mtoto anaweza kuwa anaongea tu kawaida, alikuwa anacheza tu, mtoto wa 3 years, aongee tu kitu, alafu bahati nzuri aangukie vocabulary. Akiwa anacheza ta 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 encyclopedia. Sasa ubaya mama utaka kushinda hapo. "Ah, baba, hebu rudia tena. Encyclopedia." Mpaka anaanza kurias na yeye, ndio wageni wakikuja amuite mbele ya wageni. Amuite mbele ya wageni, wageni waone vile mtoto ni chopi. "Baba, ile kitabu inabeba subjects nyingi inaitwa encyclopedia. Baba, rudia kwa mara ya mwisho. Ile kitabu inabeba subjects mingi inaitwaje? Encyclopedia." Alafu wageni wanakuja wanasettle chini, alafu hapo ndo mtoto anakuangusha. Juu anakuanga na memory kidogo. Kwanza na hypingi, kwanza na MC mtoto. Hamwezi amini ile kitu mtoto alisema leo. You cannot believe what he is going to say. Baba, ile kitabu kubwa imebeba subjects mingi inaitwanga aje? City Hopper. Thank you so much. That's been Mtaani Comedian YY. And I love you all. See what's up? Watu wa Nyanza, what's up? Unajua form ones waliadmitiwa. Ikanikumbusha kitu. The songs you sing tells a lot about the school. Academies ni unajua ni wazazi wako na pesa wanapelekanga watoto. So even the songs they sing suggest that they have money. I wake up in the morning, I wash my face, I brush my teeth, I take a cup of tea, then I run to, then I take a cup to school, then I take a cup to school. Zile shule tulienda, song ilikuwa inaonyesha ni poverty. Mama nipe mayai, nimechoka. You know, sometimes I find it very difficult to differentiate between a true fan and just a normal fan. Because everywhere we go, you're the best, why, you the best comedian ever, you the killer, everywhere. Last week I wasn't performing. I decided to sit among the audience. Alafu kuna dema akaniangalia kama, oh my God, why are you not performing? Kasema, yeah, I'm not performing. Oh, you're the reason I paid. Mpaka nikasema kimoyomoyo, oh. Nikatoka kidogo kwenda few steps, Sleepy akapita. Nikasikia the same sauti. Oh my God, Sleepy Davy, I came all the way to watch you. Yeah, you're so funny. Kidogo David the student akapita tena, pop. David, stupid. I tell you, you're my favorite comedian. I told Sleepy, you're my favorite comedian. Mpaka nikakasirika, and I was like, I got mad. I was like, really? David the student is your favorite comedian, but I'm the reason why you pay to watch Sleepy. And you know, these comedians are so talented. Can you give it up for the comedians, tafadhali? Unajua, Fred Omondi alibarikiwa na sauti mzuri. Mpaka akiongea kitu inafai kudisgust inakaa normal. Fred Omondi ako Valentine's na demu yako nasikia,
Ha, baby, just imagine nimeshuta.
And it looks normal. It just looks normal. Can you imagine Owago Nyiro saying the same thing? Kama ulikuwa nakula samaki utatema. Baby, nimesuta. Before you blame somebody, make sure you can support yourself. Make sure you have a genuine reason to blame them. Like, for example, a teacher should come to class like, hey, Mike, really? You cannot do that sum. Yet I have been teaching this thing repeatedly every day. And the fact that this teacher has been teaching these things every day is a guarantee that this boy should not fail. Na anafaa achapwe. Mwalimu wetu pia alikuwa anakublame, lakini alikuwa anajisupport na irrelevant reason. Onyango, umeshindwa kufanya hiyo hesabu na umevaa macho nne. Now, I realized that vitu tulikuwa tunafundishwa kwa shule, they apply in the daily life right now. I was taught about three states of matter. That is solid, liquid, and when solid is heated, it turns to When liquid is heated, And vice versa.
Gas. Liquid. Gas.
Communication in Kenya has taken the same trend. A voice call can convert into a text message and text message to voice call depending on the context. Chat inaweza anza kawaida. Hi darling, how are you? I'm good, I'm good. How are you? I'm fine, thank you. I miss you. I miss you too. What are you doing? I'm just watching some movie, baby. Oh, I miss you once again. I miss you more. Babe, can I tell you something? Oh, go ahead, go ahead. Tell me, tell me. I'm pregnant. Hello? It's been my time, Comedian YY. Thank you so much. I love you.